Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala, ya ayuha nnasu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayuha nnasu taqullaha wa tanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, usikum bi awalan, na kuhusieni kwa mara ya kwanza bitaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo napaswa mimi kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio wasia ambao alituhusia nao Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wale waliopita kabla yenu, pamoja na kuwahusia nyinyi, yani ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mbora kati yetu ni yule ambaye amejikita katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuhal muslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, tuanze hutuba hii kwa maneno yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Amur radhiyallahu anhu pale aliposema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehema na amani zimshukie juu yake, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Allah hanyakui ilmu kwa kuinyakua kutoka kwa wale walionao kwamba ghafla moja wakawa ni wajinga. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Allah hanyakui tu elimu kwa kuichukua kwa kuwanyang'anya watu ambao wana elimu. Walakin yaqbidu al-ilma, lakini Allah anakuwa ananyakua elimu biqabdhil ulama, kwa kuwachukua wale wanazuoni ambao wao ndio wanayo hiyo elimu. Kwa hivyo Allah anapotaka kuchukua elimu kwa watu, basi anachukua roho za wale wanazuoni ambao wao ndio katika vichwa vyao kuna elimu ambayo inamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa itafikia muda sasa, hata idha lam yatruku aliman takhadha an-nasu ru'usa juhala, mpaka sasa itafikia muda atakuwa hayupo mwanazuoni, watakuwa hawapo walimu. Kwa hivyo hapa sasa watakuja watu ambao wao watajifanya ni walimu, lakini sasa fasuilu wa aftau bighairi ilmi, watu watakuwa wanawauliza hawa, watakuwa wanaulizwa na watu, lakini wao watakuwa wanajibu na kutoa fatwa bila ya kuwa na elimu, kwa sababu wao hawatokuwa walimu, na kwa sababu ile misingi hasa ya ualimu hawatokuwa nayo. Na ndiyo maana moja katika maneno ya wanazuoni wanasema, fa idha sa'alta bima jahilta fala takun mutahadika mustaram bijawabi ilmu baharin la nafada limaihi kam qala la adri ulul albabi la ilma indi laisa aibu qawluha al aibu an yufta bighairi thawabi. Kwa hivyo walimu hawa watakuwa na tabia hizi kwamba wao watakuwa wanajifanya wana elimu kubwa, watakuwa wanaharakia kujibu hata kama hawajui, hawawezi kusema hawajui. Watakuwa wanaharakia kujibu, watakuwa wanaharakia kutoa fatwa hata kama hatokuwa na elimu ya kuweza kutoa fatwa, kwa sababu hawa watakuwa wanajibu bighairi ilmi.
Na katika hadithi hii Mtume akamalizia kwa kusema fa'allu fadhallu wa adallu, hawa watu ambao watajifanya wao ni walimu, watajibu watu na kutoa fatwa bila kuwa na elimu, watakuwa wao wenyewe wanapotea, lakini pia na wale wanaowafuata nao watakuwa wanawapoteza. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, walimu wanaondoka, walimu ambao ndio hazina yetu. Na kwa masikitiko makubwa, walimu ni watu ambao tumekuwa hatuwapi thamani hata kidogo katika maisha yetu. Walimu ni watu ambao wako katika hali duni. Walimu ni watu ambao wako katika mazingira mabaya. Tangia wapo duniani hapa wanaishi katika mazingira mabaya, kwa sababu sisi hatukuweka thamani na hatukujali kwamba wao ni watu wa thamani katika haya maisha. Kuonyesha ubora na thamani ya mwalimu, hebu tusikilizeni hadithi aliyokuja nayo Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anasema mautu alfi abidin, vifo vya waja 1000, na sio waja tu hao wote. Mautu alfi abidin, vifo 1000 vya waja, waja ambao qaimul laili wa saimun nahar, wanaamka usiku wanamwabudia Allah, wanaswali usiku, ndo wale tatajafa junuduhum lilmadaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaamka usiku kumwabudu Allah, lakini waswaimun nahari, watu 1000 hawa watakaoondoka pia wanasimama mchana na kufunga. Anasemaje? Aisaru ahwanu min mauti alimin, vifo 1000 vya waja ambao wanasimama usiku wanaswali, wanafunga mchana, hawa vifo vyao 1000 havitokuwa na uzito kuliko kifo cha mwalimu mmoja tu ambaye basirun bihalalillahi wa haramihi, ambaye mwalimu huyu anatambua vyema yale ambayo Allah ameyaharamisha na yale ambayo Allah ameyakataza, lakini pia anatambua vyema yale ambayo Allah ametaka watu wayafuate. Kwa hivyo vifo 1000 vya waja ambao wanasimama usiku kuswali, wanafunga mchana kwa kunyenyekea Allah, wakifa watu hawa 1000 hakutokuwa na uzito kuliko kuondoka mwalimu mmoja tu ambaye anamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuonyesha pia ubora na thamani ya mwalimu, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abi Darda radhiyallahu anhu anasema wa mautu alimin, kifo cha mwalimu musibatin la tujbar, ni msiba, ni mtihani ambao hauna kitu cha kuweka mbadala wake. Musibatun la tujbar, ni mtihani, ni msiba ambao hauna mbadala wake. Lakini akasema wa thulmatun la tusadu, na huu pia anasema ni pengo ambalo haliwezi kuzibika kifo cha mwalimu. Na akasema wa huwa najmu tumisa, na hii ni nyota ambayo imefifia. Akamalizia kwa kusema mautu qabilati aktharu aisaru min mauti alimin, kifo cha kabila zima basi ni chepesi zaidi kuliko kifo cha mwalimu mmoja. Mautu kabilati aisaru min mauti alimin, kifo cha kabila zima ni chepesi mno kuliko kifo cha mwalimu mmoja tu. Sasa thamani yao ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewapa, sisi leo hii tumekuwa ni watu ambao tunawadharau, hatuwathamini katika maisha yetu. Sasa walimu tunapaswa kuwaenzi katika maisha yetu. Angalia tunavyopigiwa mfano, watu 1000 kabila zima kuondoka kwake halina thamani, hakuna uzito kuliko kuondoka mwalimu mmoja ambaye leo sisi tumemfanya ndiyo mtu wa mwisho katika maisha yetu. Hatujui thamani ya walimu mpaka kufikwa na tatizo, ndipo hapo sasa tunajua thamani ya mwalimu. Sasa tunapaswa kutafakari hili, kwa sababu walimu ndio ambao wanaeneza nuru katika maisha yetu. Bila kuwepo mwalimu, sisi tutaingia katika ujinga, ujinga ambao utatupelekea sisi katika kupotea, tukaenda kinyume na utaratibu, tukaenda kinyume na matakwa pamoja na misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Leo hii ni Waislamu wangapi kwa sababu ya kukosa elimu, kwa sababu ya kukosa mwongozo wa walimu, Maisha yao yamekuwa hayana tofauti na wale ambao si Waislamu, na kwa sababu wameshindwa kwenda kwa walimu kwa ajili ya kupata elimu. Maisha yetu tumeyapeleka katika kuipambania dunia. Tumekuwa hatuna muda wa kumpa thamani mwalimu, tumekuwa hatuna muda wa kuenda kwa mwalimu kusoma. Ni walimu wangapi leo wanaweka darasa, wanakwenda watu watatu, wanakwenda watu wanne? Kwa sababu akili zetu tumezikita katika dunia na tumeacha kuipambania akhira ambayo ndiyo itabakia, wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hivyo sisi tumejikita katika kuipambania dunia. Hebu wewe ni Muislamu, kaa ufikirie, mwalimu anaondoka duniani akiwa ameacha athari kwa wale watakaokuja nyuma yake. Walimu wetu wanaondoka wakiwa wameacha madarasa, wakiwa wameacha watoto wema, wakiwa wameacha mambo mengi ya kheri. Sasa mimi na wewe tumekaa tukafikiria ni kitu gani ambacho tutakiacha katika dunia kitakachotusaidia sisi tukiondoka hapa duniani, kitatufaa baada ya sisi kuondoka. Tilka atharuna tadullu alaina fandhur badana ila atharina inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Athari wanaacha walimu wetu athari. Sasa mimi na wewe ambao hatutaki kusoma, hatutaki kumpa thamani mwalimu, kuna kitu gani ambacho tutakiacha katika huu ulimwengu wa Kiislamu? Ma huwa al-atharu alladhi taraktahu ala al-alami al-islam, tutaacha athari gani itakayotufanya sisi tukumbukwe na tupate manufaa kule tutakakokuwa? Na Allah ameshasema kwamba yeye ndiye ambaye anaumba mauti, lakini pia anayaandika yale ambayo yatatokea baada ya mtu kuondoka duniani. Na ndio maana akatwambia, ya ayuhan nasu taqullaha wal tanzuru nafsu ma qaddamat lighadin. Lazima kila mmoja atafakari nafsi yake ni kitu gani ambacho amekiandaa kwa ajili ya kesho yake akiondoka hapa duniani. Baba wa familia, unaacha familia yako katika namna gani? Je, elimu imekuwa na nafasi gani katika maisha yako? Imekuwa na nafasi gani katika familia yako? Unawaacha watoto wako katika hali gani? Kwa hivyo tunapaswa kufikiria, walimu tumewapa thamani gani katika maisha yetu? Angalia wema waliopita walivyokuwa wakiwapa thamani walimu wao, walivyokuwa wakiwathamini na kuwanyenyekea walimu wao. Haya ndiyo mambo ya kuiga kutoka kwa wema waliopita, jinsi walivyokuwa wakiishi. Lakini hata walimu nao walikuwa si watu wa kujiona na thamani. Angalia kiongozi wetu, imamu wetu Abu Bakar radhiallahu anhu, alikuwa ni rais wa Kiislamu, kiongozi wa Kiislamu, alimun, mwalimu mkubwa tu, lakini hakujipa thamani katika maisha yake. Kila siku baada ya swala alikuwa anakwenda kwa mama mmoja ambaye ni kipofu, anakwenda kufanya usafi nyumbani mule, alafu anamlisha mama yule tende. Na yeye ni kiongozi wa Kiislamu, ni rais wa Kiislamu. Mimi na wewe leo elimu ndogo tu tuipate, tutajiona kwamba tuna thamani kubwa na kuwaza kuwadharau wale wengine ambao hawajapata elimu ile. Kwa hivyo kazi hii Sayyidina Umar akawa anaifuatilia sana, akawa anafuatilia huyu anakwenda kufanya nini, ndo akajua kwamba huyu kumbe anakwenda kumfanyia mambo haya bibi huyu. Baada ya kuondoka duniani Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaenda kufanya kazi ile. Siku ya mwanzo tu anafika, akafanya kazi ile, akamlisha mama yule tende. Baada ya kumlisha mama yule anamuuliza Sayyidina Umar, amata sahibik, hivi yule rafiki yako aliyokuwa akija amekufa? Anamuuliza, wama adraki, nani aliyekwambia? Kwa sababu wewe ni kipofu wa Mungu huoni, umejuaje kama ameondoka duniani? Akamwambia, alipokuwa akinilisha tende alikuwa anatoa kokwa, lakini leo nimelishwa tende ambayo ina kokwa, nikajua kwamba huyu hayuko, ameondoka duniani. Sasa mimi na wewe, nani atatulilia baada ya sisi kuondoka?
Badala yake watu watashukuru na kusema alhamdulillah, tunashukuru kuondoka mtu huyu kwa sababu ya maudhi ambayo alikuwa akiyafanya katika dunia. Kwa hivyo ni lazima tuwape thamani maimamu wetu, tuwape thamani walimu wetu, tusiwache katika hali mbaya. Kati yetu sisi ni nani ambaye angalau kwa mwezi anakwenda kusalimia walimu wake? Maisha ya dunia yasitudanganye. Allah ameshasema, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Maisha ya dunia ndiyo ambayo nyinyi mumeendekeza sana. Mtu anawaza nitapataje mali, nitapataje hichi, hatta zurtumul maqabir, mpaka watu wataingizwa makaburini, waache midomo wazi, waeke macho makali, kwamba mtu anashangaa, mimi ndo nishaondoka duniani. Sasa hapo mtu ndipo atataka arejeshe duniani kwa ajili ya kuja kusoma, hali ya kwamba muda tayari ameshaupoteza. Ndugu zanguni katika Uislamu, hakika ni msiba mzito kwa Muislamu kuondoka duniani akiwa ni mjinga, akiwa hata Uislamu wake haujui. Ni msiba mzito, na Mwenyezi Mungu hatokwenda kuangalia sababu hii kwamba wewe umekufa ukiwa ni mjinga, ushindwe kumwabudu yeye, hali ya kwamba umezungukwa na walimu katika kila pembe. Sasa kuonyesha hasara za ukosefu wa elimu, moja katika wema aliyopita Al-Imam Shafi anasema, isbir ala murri jafa min muallimi, subiria, kuwa na subra kwa vile vitimbi vya mwalimu. Isbir ala murri jafa min muallimin, kuwa na subra kutokana na vitimbi utakavyovipata kwa mwalimu. Fa'lamu anna rusuba alilmu fi nafaratihi, tambua ya kwamba kukosekana kwa elimu ni kwa sababu ya kukimbia vitimbi vya mwalimu. Akaendelea kwa kusema, waman lam yadhuku murra taallumi sa'atan, yule ambaye atakosa uchungu wa kutafuta elimu kwa saa moja tu, tajarru dhul aljahli tula hayatihi, atapata uchungu wa ujinga katika maisha yake yote. Yule ambaye atakosa kukaa saa moja tu akasoma, atapata uchungu wa ujinga katika maisha yake yote ya duniani. Akasema, waman fatahu taalimi waqta shababihi, yule ambaye atashindwa kutafuta elimu wakati wa ujana wake, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, basi huyo mpigieni takbira nne kwamba tayari ameshakufa, hana sababu ya kuishi duniani. Ndo wasemaji wakasema, wa dhul jahli qabla almauti almautu li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi kuburi. Wa dhul jahli, mjinga, qabla almauti almautu li ahlihi, anakuwa ni mfu hata kama hajafa. Mjinga anakuwa ni mfu, anakuwa ameshakufa kabla hata hajaondoka duniani. Wa ajsaduhum qabla alquburi kuburi, na vilili vyao tayari vimeshakuwa ni makaburi kabla ya kuwa makaburi. Wa inna imra'an, hakika mtu, la yuhyi bil ilmi maitan, ambaye hana elimu huyo atakuwa ni sawasawa na mtu aliyekufa. Mtu ambaye hana elimu katika kichwa chake atakuwa ni sawasawa na mfu. Kwa hivyo tuwe na subra kutokana na vitimbi vya mwalimu ili tuweze kuipata elimu. Wa dhatul fata wallahu bil ilmi watuka, na kijana ambaye anatambulikana kwamba huyu ni kijana hasa wa kweli, basi ni yule ambaye ana elimu na uchamungu. Wa dhatul fata wallahi bil ilmi watuka, kijana hasa ambaye huyu atakuwa ni kijana hasa wa kweli, basi ni yule ambaye atakuwa ana elimu pamoja na uchamungu katika akili yake. Si kijana ambaye atakuwa anatembea tu katika mazingira. Juzi ni kijana alikuwepo kijana maskani, ni Muislamu. Basi wenzake wale wanamwambia kijana, mbona umekata nywele zako katika namna hii mbaya? Basi kijana yule akasema, basi Mwenyezi Mungu mambo yote yakwenda kuniadhibu, akaniadhibu kwa sababu ya kukata nywele. Aache mambo yote aniadhibu kukata nywele hivi? Ni Muislamu ambaye anajibu hivi. Na hii ni mifano, na sio hii tu, ipo mingi katika maisha yetu.
Mpaka mtu anafika kusema mbona Uislamu leo umekuwa ni mgumu, kwa sababu hajataka kusoma. Mtu anaambiwa na mwalimu kwamba usifanye jambo hili, fanya jambo hili, anasema Uislamu umekuwa ni mgumu. Kumbe wewe hujataka kusoma, na ndiyo maana unaenda kinyume na Uislamu wako. Mtume ameshasema sayati ala nasi zamani la yabqa min alislam illa ismuhu, zitakuja zama kwa watu hautokuwepo Uislamu, litakuwa jina tu Uislamu, kwamba mtu atakuwa ni Muislamu lakini matendo yake yote hayatokwenda sambamba kabisa na Uislamu, kwa sababu hakutaka kwenda kutafuta elimu. Kwa hivyo ndugu zangu ni katika Uislamu kuna aliman. Wanazuoni wanasema kuwa mwalimu, fa in lam tastati, huwezi kuwa mwalimu, fakuna mutaaliman, basi kuwa hata mwanafunzi. Na hapa kwenye wanafunzi kila mmoja anaweza kuwa mwanafunzi endapo tu yeye atajikubalisha kuwa mwanafunzi. Umeshindwa kuwa mwalimu kwa sababu pengine umri wako umeenda, elimu pengine huwezi kuipata kubwa na kusomesha, basi kuwa mwanafunzi. Inasikitisha, kijana wa Kiislamu kuna mambo ambayo yanamuhusu katika Uislamu wake lakini hajui kuyafanya. Ukija kwenye mambo ya ndoa, vijana wengi tunaingia katika ndoa hatujui ndoa ni nini, kwa sababu hatutaki kusoma na tumechukulia ndoa ni jambo la mazoea kwamba kila mmoja anaoa. Kumbe tunahitajika tuweze kusoma. Kwa hiyo kuna aliman, kuwa mwalimu. Huwezi kuwa mwalimu, basi fakun mutaaliman, kuwa mwanafunzi. Kwa sababu gani? Almuallimu walmutaallimu sharikani fil khairi wa baqiya nasi hamju. Mwalimu na mwanafunzi ni washirika wawili katika kheri, na yule ambaye atabakia hatakuwa mwalimu, hatakuwa mwanafunzi, atakuwa ni sawasawa na usubi. Angalia maudhi ya usubi. Sasa wewe ambaye hutaki kuwa mwalimu hadi leo, hutaki kuwa mwanafunzi hadi leo, umeendekeza maisha ya dunia, maisha ambayo Mtume anatolea mfano kwa kusema wama ana lidunya illa karakibu istadalla tahta shajarata thumma raha wa taraka. Mfano wangu mimi na dunia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa sawa na msafiri ambaye amepanda kipando chake akakuta kivuli akapumzika kisha akaondoka. Sasa wewe ndio ambayo umeitia katika kifua chako, huna muda hata wa kutafuta elimu. Maisha ya dunia yamekufanya uwe bize mpaka inafika siku unaondoka duniani, unaondoka ukiwa ni mjinga. Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tunatakiwa tuwe walimu, lakini huwezi kuwa mwalimu basi kuwa hata mwanafunzi. Na kwa sababu elimu ndiyo jambo la kwanza baada ya mwanadamu kuumbwa, kitu cha kwanza alipewa elimu. Ukienda katika Suratul Bakara, Allah amesimulia jinsi gani alivyomuelimisha Nabiullahi Adam. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka akawa anakabwa katika mbavu zake, na jambo kubwa aliloambiwa basi ni ikra, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sasa leo mimi na wewe elimu tumeiweka pembeni, haina thamani katika maisha yetu. Tunafanya mambo ambayo Uislamu wetu umekataza, lakini kwa sababu hatutaki kusoma tunaona mambo haya yapo sahihi. Tunafanya mambo ambayo wanafanya wenzetu Mayahudi. Leo hii sisi ndio ambao tumekuwa tukiyafanya na tunawapa nguvu katika kuyafanya haya. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Islam, walimu wanaondoka. Je, hawa walimu wanaondoka, ni wepi watakuwa warisi wao baada ya wao kuondoka? Ni nani ambaye atakuja kuhusika katika kuwazika watu? Ni nani ambaye atakuja kuhusika katika kuwakafini watu? Ni nani ambaye atakuja kuhusika katika kuokoa na kupeleka mbele ya Uislamu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia jinsi alivyopata tabu katika kupambania Uislamu. Wanazuoni wanasema zaidi ya makabila 15 mtume alikuwa anakwenda kujieleza kwao, lakini walikuwa wote wanampuuza. Na kauli yake kubwa ni nini? Ya banu fulanu qalu la ilaha illallah tuflihun, semeni la ilaha illallah mtafaulu. Ya banu fulani man minkum yuwini hatta uballigha kalama rabbi fa inna quraish manamni an uballigha kalama Allah. Ni nani atakayenichukua mimi anipeleke kwao aniokoe kutokana na vitimbi vya Makuraishi? Lakini wote walikuwa wanampuuza.
Badala yake walikuweko watu kama mimi ambao hawataki kusoma, kina Abu Jehli, wakawa wanawaambia wale watu, la tusaddiqu la tu'minu innahu yuridukum an tatluku lata wal uzza innahu kadhabun sabih. Abu Jehli anawaambia msimwamini huyo, msimkubali, lengo lake anataka muache miungu yenu ya Lata na Uzza, msimwamini huyo. Mpaka watu walikuwa akimwona Abu Jehli anasema vile, wanamwambia Mtume, hammuka adrabika usratika adrabika, watu wako wanakujua zaidi kuliko sisi. Kwa vile wao wanasema wewe ni muongo, tushaamini kwamba wewe ni muongo kwa sababu wao wanakujua zaidi kuliko sisi. Sasa Mtume vyote alivyopata tabu hivi kupambania Uislamu, mimi na wewe leo hii tumekaa hatuna hata habari Uislamu wetu ni wapi unakoelekea. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, turejeeni kwa Allah, turejeeni kwa walimu wetu, tukasome tujue Uislamu wetu, ili tusije tukafa tukiwa tunafanya madhambi bila kujua kama haya ni madhambi, na huo utakuwa ni mtihani mkubwa. Allah huna cha kwenda kumjibu, kwa sababu moja katika maswali atakayokuuliza, atakuuliza ujana wako uliutumia katika mambo gani, lakini pia neema alizokupa, amekupa neema ya uhai, amekupa neema ya uzima, umeutumia katika namna gani? Ni muda gani uliotumia katika kumwabudu yeye? Ni muda gani uliotumia katika kutafuta elimu? Kwa hivyo mambo haya tusiyapuuze hata kidogo katika maisha yetu. Hakuna hata mmoja kati yetu ambaye anajua ni muda gani ataweza kuondoka duniani. Usijipe garanti kwamba mimi ni kijana nitafika miaka 50. Hapana. Umri huu sasa utumie kwa ajili ya kutafuta elimu. Umri huu utumie kwa ajili ya kutafuta manufaa kutoka kwa Allah. Imam Shafi anasema, waman fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'a liwafatihi, yule ambaye atashindwa kutafuta elimu katika ujana wake, mpigieni takbirani kwamba huyo tayari ameshakufa, ni mfu. Sasa je, sisi tunakubali kuwa ni wafu? Kama sisi hatukubali kuwa ni wafu, ni lazima tuende kwa walimu wetu tukatafute elimu, lakini pia walimu wetu tuwape thamani katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Uislamu, muda wetu hautoshi na yapo mengi ya kuyazungumza. Kwa hivyo kwa hayo ambayo tumezungumza tunapaswa kuweza kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao samina wa atana, na tusiwe katika wale ambao samina wa aswana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe na awape nuru katika makaburi yao viongozi wetu, walimu wetu ambao wametangulia mbele za haki, pamoja na Waislamu wote ambao wametangulia mbele za haki. Lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mwisho mwema ambao utatubakisha katika Uislamu wetu na mwisho wa siku kwenda kupata pepo insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala'i wa daraki shakai wa su'il qada'i wa shamatati al a'da'i. Allahumma inna nas'aluka shuhada wa nuzula shuhada wa muratakata al anbiya ya samiya du'a ya dha tawli wal ita. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تسمعون وأقيموا الصلاة.